Nawashukuru sana mabibi na mabwana wote ambao mmehudhuria katika siku ya leo. Tunatambua kiasi gani mna majukumu mazito, mna mengi ya kufanya, lakini kwa kuendelea kutuunga mkono, kututhamini, kutupenda, mmeendelea kushirikiana nasi. Leo mko hapa na sisi. Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya taasisi ya Wasafi kipekee sana tuwashukuru sana kwa sababu mmekuwa nasi bega kwa bega sana tangia tunaanza, toka taasisi yetu ilipotokea huko mpaka kufika leo. Naamini hakuna mwanahabari asiyejua tulipotokea na sehemu tuliofika. Tumefikishwa na nyinyi wanahabari, tumefikishwa na mashabiki, lakini mashabiki wasingetusikia, wasingetujua, wasikilizaji wasingetusikia, wasingetujua pasipo nyinyi kututengenezea hiyo misingi, kututengenezea hiyo njia ambayo tunaamini kwa pamoja leo hii imekuwa ikitengeneza fursa na kusaidia watu tofauti tofauti. Sisi kama Wasafi Media au taasisi nzima ya Wasafi kwa jumla, toka tulipobahatika kupata dhamana ya kufanya mambo yetu, tumekuwa tukijitahidi sana kuwekeza katika ubunifu. Hususan ukizungumzia media, tumekuwa tukijitahidi sana kuwekeza katika ubunifu wa mambo mbalimbali katika kila idara, ni kuelimisha, kuburudisha, kutoa taarifa. Kila sehemu tunajitahidi sana kuweka ubunifu, kwa sababu dunia sasa hivi inaenda katika upande wa ubunifu. Na katika hili nipongeze sana timu yangu, taasisi nzima kwa ujumla. Kiukweli mmekuwa mkifanya kazi nzuri, na sio tu kwa kusema mimi, lakini nchi nzima tunaiheshimisha kuonesha kama Tanzania tunaweza kufanya mambo makubwa. Siku ya leo tumewaita ndugu zetu kwa ajili ya kuwakutanisha Watanzania, kwa pamoja katika tamasha letu ambalo tulifanya kwa muda mrefu, tunalifanya mwaka huu Wasafi Festival. Mara mwisho tulifanya mwaka 2019. Sababu kubwa ya kusimama, kwa sababu tulikuwa tunaamini kabisa tunataka liwe, sisi tukifanya kitu tunataka kiwe bora kuliko tulichokifanya jana, na ndio maana ukuaji. Shukuru Mwenyezi Mungu, ya mwisho tulifanya hapa, tukaleta wasanii wengi, tulifunga Dar es Salaam, kina Wizkid, Tiwa Savage na wasanii mbalimbali. Tufanya kitu kikubwa kwelikweli, na kisingekuwa kikubwa pasipo support yenu, pasipo support ya washirika wetu. Tulikuwa na watu kama Pepsi, watu tofauti tofauti ambao walituwekea nguvu, lakini kwa nguvu kubwa na support ya vyombo vya habari, lakini pia za mashabiki. Tamasha ilifunga kwa kishindo kweli kweli, yani tulifunga kwa kishindo kufikia sijui saa 9, saa kumeshajaa, watu wanaburudika, watu wanafurahi, na ni miongoni mwa vitu ambavyo sisi tunatamani kuvifanya, kuhakikisha nyinyi wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, mashabiki wetu mnaburudika. Wasafi Festival ya mwaka huu itaenda katika mikoa 10. Tutahitaji mikoa ambayo inaenda, lakini hatufanyi tu tamasha kwa sababu ya kufanya tamasha. Ukifanya tu tamasha kwa kufanya tamasha, inakuwa watu waende tu kustarehe, hai make sense. Tunafanya tamasha hili kwa mambo makuu matatu. Cha kwanza, kuburudisha watu waburudike. Tunakutanisha watu pamoja waburudike, lakini kuwaelimisha. Na cha tatu, kuonesha fursa za kibiashara, kutengeneza fursa za kibiashara. Sasa katika burudani hapo si pa kupaongelea sana, kwa sababu watu wanajua listi tu ya hao wasanii au ya entertainment, kuanzia kwa mkurugenzi mwenyewe na watu wengine wengi, haielezeki kwa sababu ni nzito sana. Na mwaka huu tujitahidi kushirikisha wasanii mbalimbali. Nafikiri itakuwa ndio mwaka una wasanii wengi, Na tumeangalia sanaa katika pande zote. Tumeangalia sanaa katika upande wa muziki, muziki categories tofauti tofauti, muziki wa dance, muziki wa bongo flava, muziki wa hip hop. Lakini pia tumeangalia sanaa katika namna tofauti tofauti. Mara nyingi watu wakisikia sanaa wanajua sanaa ni kuimba tu, lakini upande wa sanaa mpaka uigizaji, sanaa ya vinyago, acrobatic, sanaa tofauti tofauti, ili watu wakija pale waseme kweli Tanzania tuna matamasha ambayo yanaipa sifa na heshima nchi yetu.